Kenya ikiendelea kutia jitihada za kuimarisha uchumi kwa kutia saini makubaliano ya kibiashara na mataifa mbalimbali. Kenya imetia sahihi makubaliano na muungano wa Umoja wa Mataifa ya Ulaya utakaowafungulia wafanyabiashara nchini nafasi za kuuza bidhaa zao ughaibuni kwa bei nafuu, kuvutia wawekezaji kutoka mataifa hayo na kuongeza kipato cha ukusanyaji ushuru utakaoimarisha uchumi nchini.
Under these conditions, our trade, investment, and people-to-people relations have ensured that our ties have inevitably grown stronger and closer and flourished over time. Our presence here has been made possible by years of consistent work towards the establishment of a permanent mechanism to underpin trade and investment and transform our mutually beneficial relations, broaden two-way trade, establish new investments, and add value to the items currently being traded between Kenya and the European Union. At the core of this arrangement is our aspiration to put real money into the pockets of ordinary people, farmers, craftsmen and women.
Rais William Ruto ameweka wazi kuwa muungano wa Umoja wa Mataifa ya Ulaya umewezesha Kenya kuingiza kipato cha dola bilioni 2.1 katika bidhaa zinazouzwa katika mataifa hayo. Hapa wataalam kutoka sekta tofauti pia wakipata fursa za ajira.
Because we have successfully negotiated a framework for the delivery of the bottom-up economic transformation agenda by connecting our hardworking workers and entrepreneurs with transformative opportunities in one of Kenya's biggest export markets, which accounts for 21% of our country's total exports, worth $1.4 billion, or close to 200 billion Kenya shillings. The EU's 27 member countries, 16 trillion euro market contributed 17% to global GDP and is one of Kenya's biggest trading partners, whose exports to our market now amount to US dollars 2.1 billion.
Aidha, rais wa muungano huo Ursula von der Leyen akidokeza kuwa makubaliano hayo sio tu ya kibiashara bali pia yanapania kukuza usawa wa jinsia katika sehemu za kufanyia kazi na pia utunzaji wa mazingira ili kujiepusha na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
This agreement also mirrors our shared values. It includes provisions on labor rights and on gender equality, and the most ambitious provisions on climate and environment that we have ever had in a trade agreement with an African country. Why was this possible? It is possible because Kenya is a champion what protection of climate and environment is concerned. And this is a domain where Kenya leads by example.
Fredrick Wambua, Undugu TV.